Vichocheo vya ukuaji wa kiroho. Vichocheo vya ukuaji wa kiroho. Vichocheo vya ukuaji wa kiroho. Vitu vinavyoweza kusababisha mtu akue, kwa lugha nyingine, vitu vinavyoweza kusababisha mtu akue. Mambo haya tumekuwa nayo katika mwili kwamba mtoto anazaliwa, akizaliwa haishii hatua ile ile ya kuzaliwa, bali anaendelea kusogea, anaendelea kusogea. Watu wanasema angalia, alikuwa sasa hivi siku si nyingi, miaka michache alikuwa mdogo mdogo, lakini angalia saizi ni baba mkubwa, ni binti mkubwa. Katika mwili tunaweza kuona moja kwa moja ukuaji wa mtu. Kuna vitu vinavyochochea yule mtu akue kimwili, akue kimwili, aongezeke kimwili, aongezeke kimtazamo katika mwili, aongezeke kiakili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Aongezeke kiakili, aongezeke kiumbo. Watu wanapomwona waseme sasa huyu amekuwa, huyu amekuwa. Huo ni ulimwengu wa mwili. Tunapokuja katika ulimwengu wa roho, viko vichocheo ambavyo vinamsababisha mtu mmoja, yeye ambaye amezaliwa mara ya pili, yeye ambaye ameokoka, sasa aanze kukua hatua moja kwenda hatua nyingine. Na Mungu kwa upendo wake amemwachilia Roho Mtakatifu awe sehemu ya kutuwezesha kukua, awe sehemu ya kutuwezesha tuweze kukua, tuweze kukua mpaka tufike mahali fulani tunajitegemea, tunasimama wenyewe, tufike mahali pa kubainisha jambo jema na jambo gumu na jambo baya, kuweza kubainisha kwamba sasa hili ni jema nitalifanya, sasa hili ni baya sitalifanya. Katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili tunajua watoto wakati mwingine anapokuwa wadogo, anaweza unamwambia huu ni moto, lakini bado anapeleka kidole chake. Jamani, si sawa eh? Anapeleka mkono wake mpaka wakati mwingine unalazimika kumshika mkono umvute nyuma kwa lazima, kwa sababu hajui moto unafanya nini. Lakini vipi kikuta mtu ni mzima afu anapeleka mkono makusudi kwenye uji wa moto, vipi? Na katika ulimwengu wa roho iko hivyo hivyo. Baada ya kuokoka, mara baada ya kuokoka, mtu anapookoka anakuwa ni mchanga, anakuwa bado hajui kwa habari ya ufalme wa Mungu, bado haelewi kwa habari ya ufalme wa Mungu. Atatakiwa kuchukua hatua ili akue, ili awe mtu mzima, ili vipawa na karama vizaliwe na endelee kutembea katika hali ya karama na vipawa. Sasa vipo vichocheo, vipo vichocheo vinavyoweza kumsaidia mtu akue, vinavyoweza kumsaidia mtu atoke hatua moja na kwenda hatua nyingine. Na wewe unaweza ukajiangalia kwamba hivi mimi kiroho ninakuwa au ninapungua? Mtazamo wangu kiroho koje? Bado niko vile vile? Na nataka nikwambie, ukuaji wa kiroho wakati mwingine hauendani na miaka. Usije ukasema kwa sababu nimekaa miaka mingi katika wokovu basi ni kigezo cha kusema mimi nimekuwa na nimekomaa. Hapana.
Yaani yeye anapendelea kunywa uji tu. Ukimpa ugali hawezi kutafuna. Ukimpa ugali na nyama ngumu hawezi, bado ni mtoto. Naona lugha ya picha hiyo, eh? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lugha ya picha. Hebu muangalie kwa haraka Paulo anasema nini. Nitakwambia vile, nitavitaja moja kwa moja vile vigezo, lakini naweka msingi. Naweka msingi. Angalia wa kwanza ile sura ya 13 mstari mmoja wa 11. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 13 na ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Paulo anajiweka yeye kama mfano, anatuletea picha yake yeye mwenyewe. Anasema, nalipokuwa mtoto nilifanya mambo kitoto kitoto. Kuna kufikiri kitoto, kuna kuwa na ufahamu wa kitoto, kuna kuwa na mipango ya kitoto. Yaani kuna vitu vya kitoto kitoto vinaendelea kama mtoto. Na yeye anajipa picha, anasema pale zamani nilipokuwa mtoto nilifikiri kitoto, nilikuwa na ufahamu wa kitoto, lakini nilipogeuka, nilipokuwa mtu mzima, nikayabatilisha yale mambo ya kitoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna kubatilisha mambo ya kitoto, kuna kubatilisha ule mtazamo wa kitoto. Sasa ili ufike mpaka hatua ya kubatilisha yale mambo ya kitoto, lazima kuna mambo umefanya yamechochea ukuaji wako, yamechochea mtazamo wako, yamechochea namna ya kupanga kwako, yamechochea namna ya kufikiri kwako. Kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye. Usipoyafanya unaendelea kuwa mtoto. Umeokoka mwaka jana, bado katika ulimwengu wa roho ukitazamwa, bado uko ni mtoto. Mwaka huu natamani Mungu anisaidie nikue tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Natamani nikue tena kwa viwango, nikue tena, nikue tena, nisishangae, nisishangae. Unajua wana wa Israeli wanapopelekwa karibu na mlima ili wakutane na Mungu, Mungu alipopiga radi wakakimbia. Lakini kumbuka, yeye aliyekuwa mtu mzima kiroho alikuwa huko huko ambako radi zinapigwa. Yeye yuko mlimani huko huko, kwa sababu ni mtu mzima, anamjua Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kudumaa ni kubaya, mimi nakwambia. Hakikisha unabatilisha mambo ya kitoto katika ulimwengu wa roho. Unabatilisha, unayaacha. Kubatilisha ni kuyakataa. Hivi unajua, nakupa mfano wa kimwili. Mtoto wakati mwingine ili anywe dawa unafanyaje? Unamshikilia eti, lakini unaanza kumbembeleza, unaanza kumwekea lugha zile za kitoto za kwamba aone dawa kama anakunywa juisi. Jamani, si sawa? Ndio mambo ya kitoto. Ndio mambo ya kitoto. Yaani kwamba tayari yeye ile ni dawa. Yaani wewe mtu mzima unajua kwamba ile nini ni dawa. Lakini kwa sababu anakunywa ni mtoto, unatafuta lugha zitakazoendana na ufahamu wa kitoto. Yaani yeye anajua juisi nini ni tamu. Sasa ukienda unataka kubishana na mtoto, wewe ile ni dawa, afu mwambie ni chungu hii, hebu kunywa. Haleluya, watu wa Bwana. Ndiyo maana hata kwenye ulimwengu wa roho mtu asipokuwa amekuwa, Mtu mmoja alisema kwamba hey, eti anipangia mimi kuhubiri, siende tena kanisani. Huyo ni mchanga. Amina wapendwa. Lakini mtu mzima anasema haleluya, Yesu nipake mafuta tena nikasimame. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anajua sio mimi nitendaye, bali Kristo anazitenda kazi hizo ndani yangu. Hata mimi nikwambie, ni Yesu anazitenda ndani yangu. Hata mimi nikwambie, hata maneno haya ni yeye anayeweka katika kinywa changu. Hebu mpe Bwana Yesu makofi mengi. Ni yeye anafanya. Yuko Roho Mtakatifu anaweza kufanya mambo haya. Fanya mambo fulani ukue, fanya wajibu fulani ukue, fanya ukue. Na kukua jamani ni kuzuri, kwa sababu utafanya kitu halisia sawasawa na kilivyo. Kama ni dawa nitakunywa kama dawa, kwa sababu ni mtu mzima. Nisinywe dawa kama nini? Kama juisi. Huo ni nini? Ni utoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Fanya mambo fulani. Na jambo la kwanza linalochochea ukuaji ni bidii. Jambo la kwanza linalochochea ukuaji ni bidii ya mtu aliyeokoka, bidii ya mtu aliyezaliwa mara ya pili. Ile bidii inachochea ukuaji. Roho Mtakatifu ananipa mfano wa mwanafunzi dakika hii kwamba mwanafunzi ili aweze kufaulu darasani atatakiwa kuwa na bidii ya ajabu, atatakiwa wainamba aende shuleni na ajue kwamba anatakiwa nikae, nitulie, nimsubiri mwalimu, nimsikilize mwalimu vizuri. Ile bidii itamfanya akue katika kielimu, atakuwa. Unamsikia baadaye, huyo ni profesa. Umeona? Huyu ni nani? Ni engineer. Huyu ni nani? Huyu ni meneja. Kuna mahali alipita. Kwa mtazamo huo, kwa mtini jifunzeni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtazamo huo, kinachotakiwa ni nini? Ni bidii. Kama pointi ya kwanza, kuwa na bidii, kuwa na bidii, kuwa na bidii, kuwa na bidii katika kumtafuta Mungu. Chochote unachoambiwa unatakiwa uwe msikivu, uwe msikivu, uwe na bidii kwamba hili nitalifanya tu. I will do, nitafanya, nitafanya na nafanya kwa bidii. Na bidii ni ile hali ya kujituma pasipo kukata tamaa, kukifanya kitu mara kwa mara. Bidii kichocheo cha muhimu sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana Yesu kwa kujua hilo akawaambia wanafunzi anapoangalia kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ile ya 28. Mwangalie Yesu anawaambia nini? Sura 19 na 20. Yesu anawaambia wanafunzi, anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Namwona Bwana Yesu anavyosema. Sasa watawafundisha wapi? Watakuwa wanawafuata majumbani mtu mmoja mmoja. Wewe kumbuka siku moja wameokoka wote 3,000. Si sawa eh? Wote 3,000 wameokoka, kina Petro wataanza kufuata mtu mmoja mmoja tu majumbani? Hapana, watatakiwa hao watu waliomwamini Yesu wakae pamoja, tena kwa bidii. Wanapoweka ratiba ya kukutana wawepo, wakisha kuwepo wawafundishe. Kazi ya mitume iwe ni kuwafundisha, na kazi ya wanafunzi waendelee kuwa na bidii ya kuyafuata mafundisho. Unapoambiwa kuyashika yote ambayo Bwana Yesu ameamuru, inahitajika bidii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ile paka uyashike yote inahitajika bidii. Nakumbuka Mungu hapendi walegevu na wala hapendi watu wanaojitetea tetea, watu ambao hawaishiwi sababu. Mungu hajawahi kuwa na furaha nao, hajawahi kuwa na furaha nao. Yeye anatamani watu wanaoweka Wako tayari kujifunza asubuhi, wako tayari kujifunza mchana, wako tayari kujifunza jioni, wako tayari kujifunza wakiwa kwenye idara ya wanawake, wako tayari kujifunza wakiwa kwenye idara ya wanaume, wako tayari kujifunza wakiwa kwenye idara ya vijana. Swala ni bidii katika kumjua Bwana, swala ni bidii katika kujifunza. Hiyo itakuchochea uweze kukua, na ule ufahamu utabadilika, na ule ufahamu utafanya nini? Utabadilika kwa sababu unajifunza. Nakwambia utajifunza hata kuwekea wagonjwa mikono. Haleluya! Utajifunza mpaka namna ya kukemea pepo, utajifunza mpaka namna ya kuomba vizuri, utajifunza kama unakaa nyumbani unajifunzeje, unakueje kiroho. Kimsingi utadumaa, utakuwa sasa na yule mtoto ambaye yeye wakati mwingine ule ufahamu umedumaa kabisa. Udumavu ni mbaya sana. Yaani nalisema nalijua. Udumavu ni mbaya sana. Wewe fikiria anapimwa mtu wa miaka 20 aliyedumaa, alafu analetewa na mtoto wa miaka 5 ambaye ufahamu wake uko vizuri. Unawapima unakuta wanalingana ufahamu. Unaona ilivyo mbaya? Alafu utasikia anaambiwa wewe bado una akili kama za huyu mtoto. Yaani maana yake amedumaa, hawezi kuchanganua mambo. Mkomavu anachanganua, aliyekomaa na Roho Mtakatifu anachambua. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, anafundisha hapa mwalimu wa wanafunzi, yeye tayari kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa kwake, anamuonyesha njia, anamchorea kwamba hapa anapoeleza hivi maana yake ni hii na hii na hii na hii, na anayatunza. Na baadaye akiambiwa hebu sema, anasema liko hivi, liko hivi, liko hivi. Haleluya, watu wa Bwana. Bidii itakufanya ukue. Bidii katika kila jambo ambalo ni la kimungu. Ndio maana katika Warumi 12 mstari wa kwanza akasema itoeni miili yenu iwe dhabihu kwa Mungu. Maanake mjitoe. Sasa mtu mwenye bidii ndiye aliyejitoa. Si mnanielewa? Mwenye bidii maanake amejitoa. Bidii inachochea sana ukuaji. Yaani, jamani, nina mifano hata hapa kanisani. Na mifano. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliokoka ndani ya mwaka mmoja yuko tayari kuachiwa madhabahu na kuhubiri na wala hangaiki. Ila ukimwangalia unakuta kilichomsaidia ni nini? Ni ile bidii yake, ni ile namna ya kumtafuta Mungu, ni ile namna alivyojitoa kwa Mungu. Ile hali ilimchochea. Baadaye mnaanza kuona kuna huduma, yeye ni mwinjilisti. Mnaanza kuona yeye ni mwalimu. Mnaanza kuona yeye ni mwimbaji mzuri kwa sababu ya bidii. Na ufalme wa Mungu inasema Biblia inatuambia kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoteka ile nguvu. Weka bidii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anasisitiza sana bidii. Hauna bidii huwezi kufanikiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili ukue ufanyeje? Weka bidii. Weka bidii, jifunze. Lakini kinachochochea pia ukuaji, kitu kingine ni ule usomaji wa neno la Mungu. Usomaji wa neno la Mungu. Halo, yani hiyo ni kichocheo cha kukua kwa mtu. Haleluya. Kusoma neno ni kichocheo. Na ndio maana mtu aliye serious akishaokoka atakaa muda mfupi anasema natakiwa nimiliki Biblia. Umeona? Itatakiwa nimiliki Biblia. Sio nifikirie kubadilisha tu simu za kisasa, hapana. Nifikirie kumiliki Biblia ya kwangu. Haleluya, watu wa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu waliotembea na Biblia wanyoshe Biblia nisione hivi, nione kama watu wanaweza kuzisoma. Amen. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya watu hawa wazuri ambao wamekuja na Biblia nyumbani mwa Bwana. Kusoma neno. Neno la Mungu ni kichocheo.
Mungu ni kichocheo kikubwa. Yaani shemasi wa mtaa wa kanisani alinigusa sana pia. Hebu nyosha Biblia yako nione shemasi. Jamani tumeiona eh? Jamani Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtafiti sana. Wanaangalia uwezo ukajua. Kaiangalia Biblia mpya nzuri, nasema halo safi. Na nikaona hata anavyo akiamua kutumika siku amejiweka mwenyewe, unakuwa sema ndio anaisoma hii Biblia. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni kichocheo kikubwa cha kusoma, cha kukua. Kama ulisomi hilo neno, hutakuwa, hautakuwa. Kwa sababu yale maneno ambayo Mungu alisema toka zamani za kale iko ndani ya Biblia. Zile ahadi ambazo Mungu amezitaja kwa ajili yako ziko ndani ya Biblia. Namna nzuri ya kuomba ninaipata ndani ya Biblia. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Nitamuona Hezekia, nasoma Biblia, nitamkuta Hezekia anakabiliwa na vita. Amepata waraka wa majeshi kuja kumvamia. Anachukua ile waraka wake, anaenda nao hekaluni, anauanika mbele za Bwana. Ambia Mungu, soma, angalia, tunataka kuvamiwa. Wangapi washakutana na hicho kisa kwenye Biblia? Wasomaji, nyosha mkono nione. Amina, namuona katibu. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Ipo Hezekia, miongoni mwa mambo ambayo yule mfalme alionekana ni wa pekee ni kupeleka waraka kanisani, kupeleka hekaluni. Anaomba, kaweka madhabahuni, anamwambia Mungu angalia, anaomba na Mungu alifanya kitu kwa ajili ya taifa la Israeli. Naikuta ndani ya Biblia. Kwa nasema kumbe nikipata vitisho naweza kwenda kusema na Mungu wangu. Umeona eh? Naweza kwenda kusema na Mungu. Naweza kuomba neno la Mungu. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Na unatakiwa utamani kabisa. Hebu angalia kitabu kile kinatuambia Petro wa kwanza sura ya pili. Inatueleza vizuri sana. Petro wa kwanza sura ya pili na mstari mmoja wa pili. Na mstari mmoja wa pili. Biblia inasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Mtume Petro anapoandika anatumia neno kama, yani anafananisha. Anafananisha na nini? Anajua mtoto wakati wote anapozaliwa, cha kwanza anatafuta ziwa la mama yake. Si sawa pendo? Yaani kuna tamaa ya kunyonya inamwingia. Tayari anasema ngoja ninyonye. Na yeye anasema kama watoto wachanga ndivyo ambavyo na ninyi mtamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Haya maziwa yaliyotamkwa mahali hapa ni neno la Mungu, ni neno la uzima. Ukishaokoka unatakiwa utamani kusoma neno, utamani kujifunza, utamani kusoma, kuangalia Biblia inasema nini, neno la Mungu linasema nini, neno la Mungu linataja nini kwa habari ya hili na hili linalojiuliza. Kwa namna hiyo unakuta unakuwa speed, unakuwa. Kwa sababu kama ni hudumu utazikuta kwenye Biblia kwamba kumbe kulikuwa na wainjilisti, kumbe kulikuwa na wamishonari, kumbe kulikuwa na makuhani, kumbe utazikuta mle, itakuchochea. Utakuta tayari na wewe tayari una ujasiri, unaweza kusema kitu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukipimwa, wanasema huyu ameokoka siku si nyingi, mbona na uwezo mkubwa. Kumbe unapata muda wako unasoma neno na unalitafakari. Na unaposoma neno la Mungu unatakiwa kuwa makini sana. Hakikisha unaelewa Angalia hapa ni somo gani ninalotaka kufundishwa. Nataka kufundishwa nini? Roho Mtakatifu hii anaotumia huyu mtumishi aandike. Anataka mimi nijifunze nini? Kwa sababu Biblia imejaa mafumbo na maneno magumu. Wewe unakuta Bwana Yesu wakati mwingine anafananishwa na nini? Na kondoo apelekwaye wapi? Machinjoni. Sasa kama umuelewi Yesu namna hiyo, si utakuwa kama yule jamaa yetu yule, si mnamkumbuka eh? Aliyekuwa anatoka Yerusalemu kuabudu anaenda Kushi. Anasoma, sasa anasema haya anayoyasoma siyaelewi. Huyu mwandishi anasema kwa habari ya nini? Kwa habari ya nini? Ana hiki ni kitu gani anachoeleza hiki? Ila uzuri wa yule jamaa alikuwa yuko tayari kujifunza. Anatamani apate mwalimu wa kumfundisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akakutana na Filipo, Filipo akamfundisha vizuri, na wakati akasema, oh, namwamini Yesu, nakubali kuokoka, maji ni yale, ninaomba tushuke ukanibatize. Nini kinachonizuia Filipo nisibatizwe? Filipo akamwambia, ukiamini, ukimwamini Yesu unaweza kubatizwa. Akasema ninamwamini Yesu, akaenda akabatizwa naye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma neno kuwa makini. Unajua unaposoma, natamani taratibu jifunze ujue. Unaposoma manake ni wewe moja kwa moja unairisha ile roho. Sinaeleweka eh? Sasa uchanganuzi hapo hakuna mtu mwingine, ni akili yako wewe na Roho Mtakatifu. Nimeeleweka hapo eh? Unaposoma Biblia wewe uko peke yako, tofauti na hapa unapohubiri. Si sawa? Unasoma uko mwenyewe, ni akili yako wewe, ufahamu wako wewe na Roho Mtakatifu. Ndio maana unatakiwa utulie, uijue mada kwamba kwanza alimwandikia nani, wakati anaandika alimwandikia nani ambaye anatumika ili kunifundisha mimi, kulikuwa na hali gani wakati huo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na nini wakati huo? Jambo gani lilitokea? Kumbe walengwa walikuwa ni hawa, walikuwa na shida gani? Oh, kumbe anawaandikia ili kumbe atatue hili tatizo. Kumbe sasa fundisho la muhimu linalojifunza mimi leo ni hili. Nakupa mfano. Usiposoma Biblia kwa staili hiyo, utakutana mahali pameandikwa mwanamke asijipambe wala asisuke nywele wala asivae mavazi mazuri wala asiweke hereni, asifanye nini, asifanye hivyo. Usipoelewa unasema kumbe inatakiwa vyote hivi nilivyo navyo nifanye nini? Nitoe, nikate nywele. Mnanielewa eh? Huyo ni mama anasoma, wakati anasoma alikuta alikuwa amesuka. Sawa? Anakutana na kwamba mwanamke asijipambe kwa kusuka nywele. Ehe. Na yeye hajui kulitokea nini mpaka Biblia inaandika hivi. Alafu anaposoma hapo anajibu hivi, hata mimi nimesuka twende kilioni. Kwa nifanyeje? Biblia inasema nisisuke nywele. Sasa nifanyeje? Hajui yale mazingira, unamkuta kashatokea na nini? Na upara. Si sawa? Haleluya. Kumbe atakiwa asome ajue kwamba kisa kikweje. Kumbe wakati huo walikuwepo wanawake wameacha kwenda kanisani, wanajali sana habari za nini? Za misuko na mitoko mbalimbali. Ibada inaendelea, yeye ameegeza kichwa ili asukwe. Paulo akasema wanawake msijipambe kwa namna hii. Lakini je, sasa kama huyu mama anasuka vizuri, anavaa vizuri, anawahi kanisani, ni mtumishi mzuri, shida ni nini? Umeona? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakutana na andiko lingine, unamkuta Elisha. Anamkuta yule mama ambaye alikuwa na deni, mume amekufa, amemwachia deni, deni kubwa, na aliyekuwa amemkopesha anasema, unajua gari lake ilikuwa likasheshe, anasema natakiwa niwachukue watoto wako ndio iwe badala inalokudai. Yule mama ana deni, nifanye nini?
Akaenda kwa mtumishi wa Mungu akamwambia, tazama, nawiwa mimi tayari nadaiwa na mdai wangu ananiambia atachukua watoto wangu, nifanye nini? Mtumishi wa Mungu anamwambia, hebu kakusanye vitu ulivyo, una nini nyumbani? Anasema na mafuta kidogo. Anaambia katafute vyombo ujaze ndani, alafu uanze kumimina kutoka kwenye kichupa cha mafuta ulicho nacho. Anaanza kumimina ili atatue tatizo. Baada ya hapo yale mafuta anauza alipe. Wewe kama uchuu utakutana na jamaa anahubiri, anakwambia hebu sasa leo kajifungie chumbani kwako, tafuta kachupa, anza kumimina. Utamimina mpaka ukome na mafuta hayatoki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Manake hujaangalia. Unaposoma neno na unatakiwa usome vizuri. Neno la Mungu ni chakula kikuu cha kiroho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni chakula kikuu cha kiroho. Neno la Mungu ni chakula kikuu cha kiroho. Lakini kwambie, hata Mungu anatamani tusome neno, na tukisoma tutende kama vile neno linavyotaka tufanye. Yoshua 1 mstari wa 8. Mungu anamwambia Yoshua. Yoshua 1 mstari wa 8. Yoshua 1 mstari wa 8. Tulia tu, tunaenda vizuri. Kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 8. 1 mstari wa 8, kitabu cha Yoshua. Neno la Mungu linasema Yoshua 1 na ule mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa lugha nyingine, ndipo utakapokuwa. Kitabu hiki cha Torati, yaani katika agano letu, ningekwambia maneno yaliyo humu ndani ya Biblia yasiondoke. Ukikaa unafanya biashara, unasubiri mteja, huku unajaribu kutafakari maneno ya Mungu. Unafanya chochote huku unatafakari neno la Mungu. Anasema ndipo utakapostawi, ndipo utakapokuwa, ndipo ambapo utastawi, manake utakuwa kiroho. Na unapoyasoma uangalie kutenda sawa sawa. Sio neno nimekwambia usiache kukutanika, wewe unasema hata nikikaa nyumbani tu sio shida. Biblia imesemaje? Msiache kufanya nini? Kukutanika kila itwapo leo. Wewe unaambiwa tukutane kwenye idara ya CS. Biblia imekwambia usiache kukutanika, unasema kwani lazima? What does it mean? Inamaanisha nini? Inamaanisha unataka kuenda kama unavyotaka wewe. Utakuwa kwa utakutana na mtu ni kijana mdogo tayari ana vipawa na karama. Unasema imekuwaje mwenzangu yuko hivi? Tukisema tuombe yeye anaomba. Mbona mimi tumeokoka pamoja? Tuongozo sala toba pamoja. Mwenzangu mbona anaweza kajua madhabahu mimi siwezi? Anaweza kaanzisha wimbo wa kuabudu vizuri akaimba, mbona mimi siwezi? Kumbe yeye aliangalia msiache kukutanika kila itwapo leo. Anapotangaziwa na mwenyekiti wake wa CS kwamba tukutane baada ya ibada, tukutane jioni muda fulani, yeye anasema okay, nitaenda. Anafika mapema, anatulia. Kwa nini anafanya? Nimesoma tusiache kukutanika. Kumbe kukutanika ni agizo la nani? La Mungu. Kwa hiyo neno ni jambo linalochochea ukuaji. Mtu asiyesoma neno ataendelea kuwa mbilikimu wa kiroho, ataendelea kuwa vile vile kiroho, hakui, haongezeki. Wakimwambia soma mstari mmoja, sema kili neno unalolijua, tamka, shuhudia, hana kitu. Kwa nini hana? Hasomi.
Lakini anayesoma neno la Mungu akimkuta mtu anapita, atamwambia ndugu yangu, vaa silaha, vaa silaha uweze kumpinga shetani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ataambia dumu katika maombi. Tena imeandikwa kwamba tunapoomba tuamini. Unaona, na tukiamini tunayachukua yanakuwa yetu. Analo neno la kumwambia mtu mwingine, amekuwa. Haleluya, watu wa Bwana. Jambo lingine, ili ukue, kubali kufanya huduma. Ili ukue kiroho, kubali kufanya huduma. Haleluya! Ili ukue kiroho, kubali kufanya huduma. Ninajiangalia leo, sivyo nilivyokuwa miaka 10 iliyopita. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Miaka 10 iliyopita, wakati mwingine hata kuhudumu nilikuwa siwezi, lakini nikafanya huduma, nikipewa ninafanya. Wakati mwingine Mungu ananikumbusha nikiwa niko kidato cha pili, ninaambiwa utakuwa mwalimu wa kwaya. Nikasema nawezeje kuhudumu? Alafu ninaongoza wanaume watupu. Mimi nilisoma shule ya boys, boys watupu, shule na wanafunzi kama 800. Alafu huko ka form 2 kadogo kadogo wanakuambia utakuwa ndio mwalimu wa kwaya. Haleluya! Lakini nikasema nitaweza kufanya. Biblia inaniambia ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo nguvu zinatoka kwa nani? Kwa Bwana. Nitasimama. Ninakwambia siku moja sitasahau. Tumeenda shule moja iko jiji la Mbeya inaitwa Meta, kwa wanafunzi takriban 2000 3000 hivi. Nimesimama kama bwana mdogo kadogo kadogo, tunavaa tai. Ndio maana mpaka leo navaa tai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Toka huko nilikuwa tunajifunza kuvaa tai. Nimevaa tai. Toka mwalimu kakwaya. Tukaperform zile nyimbo. Kwaya inashangiwa ya boys, afu kama mwalimu kadogo kadogo ka form 2. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio anaanzisha huduma. Unataka kukua kiroho, ingia kwenye huduma. Ukiwa tu anakuambia fanya hili, unaanza kutoa sababu. Unajua kuna hili kutakuwa na ngedere shambani, au unasema nitatembelewa na shangazi, kutakuwa alo, huwezi ukakua, utabaki vile vile, na watakao kuona watasema huyu jamaa tulimkuta kanisani TAG, tulimkuta miaka 5 iliyopita akiambiwa ombe anataka kuzila kwenda kanisani, manake hawezi kukua. Ingia kwenye huduma kwa jina la Yesu, ingia kwenye huduma kwa jina la Yesu. Hebu rahisisha mambo, mrahisishie mwenyekiti wa idara ya wanawake, akiangalia aseme nani nimweke kwenye praise, kwa sababu wote wako kwenye viwango vinavyotakiwa. Kwenye kuhubiri aseme wote wanaweza kuhubiri, asiseme nimweke nani. Yaani sasa ni hudumu mwenyewe, kwa sababu wote nikiwapa kuhudumu itakuwa kichekesho, maana hawajakuwa. Halo jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jiingize kwenye huduma. Hebu mtikise jirani yako, mwambie jiingize kwenye huduma, mwambie jiingize kwenye huduma, mwambie jiingize kwenye huduma. Hebu ongeza, mwambie jiingize kwenye huduma mbalimbali ndani ya nyumba ya Bwana ili ukue. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa nashangaa wakati mwingine unakuta sasa vijana wadogo, watoto wadogo ndio wanajaribu kujifunza step hapa mbele, alafu unakuta vijana wa kiume wapo mabinti wazuri wapo, lakini kuimba hawataki. Unamkuta tu sasa ni Regan anajaribu kufikiria miguu ipigane hapa mbele, unamkuta sasa ni mtoto mdogo, unashangaa mbona wako vijana wazuri, mbona ambao wangeweza kuimba vizuri, kwa nini wasiingie kwenye huduma? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ingia kwenye huduma kwa jina la Yesu aliye hai. Ingia kwenye huduma na usiseme mimi siwezi. Neno siwezi, Mungu alikasirika kwa Musa. Wangapi wanajua hiyo habari? Oh, nenda kawakomboe watu wangu. Mimi baba siwezi kuongea. Hivi Musa, unajua nani anayemuumba mtu ambaye hawezi kuongea? Unajua wewe? Unajua unachokiongea? Tukawa tunajifunza Jumapili zilizopita, wakati ameanza kukubali kwenda baada ya kupewa msaidizi kwamba atakaye kusaidia kusema ni kaka yako Harun, ndo anaanza kurudi wapi? Misri. Anaanza kurudi, bado Mungu anamwangalia kwamba hata mambo ya kwamba aache mambo ya kale ya mataifa, Hata timize ile agano la Ibrahimu hajafanya. Sasa huyu kama anaendelea na mchezo, nitakutana naye njiani nimuue. Mungu amekasirika. Anakutana mke wake Zipora, anakuwa ni msaada mzuri kwamba ngoja, kumbe tatizo nini, ngoja nifanye. Huyu mwanaume anashangaa shangaa hapa, ngoja nifanye mimi. Na nakwambia mwanamke, ukiona mume wako bado hachangamkii huduma, changamka wewe kwa jina la Yesu. Changamka na wewe utamchangamsha mume wako. Changamka wewe, utamuokoa na nyumba itapata baraka. Haleluya, watu wa Bwana. Mungu ataibariki nyumba yako kwa sababu wewe umefanya. Ingia kwenye huduma. Sitasahau, sitasahau. Na Mungu aendelee kumtumia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naona watu wanavyotumika na Mungu hapa hapa. Na nakwambia, unajua ni mtumishi, hii madhabahu ya kwako. Siku yoyote utakuja hapa mbele uchape injili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hey, kwa sababu sisi imani yetu sio ile ya kwamba nitakuwa na hudumu peke yangu, hapana, ni wote, ili ile karama ambayo Roho Mtakatifu ameweka kwako uweze kuionyesha na sisi tule kutoka kwako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ninakwambia jipange kwa huduma, jipange kwa huduma, utakuwa. Yaani unakuwa automatically. Automatically. Ukienda mijini unakuta vijana wamebeba begi. Ana begi lake moja, spika moja. Ina maiki yake moja amebeba. Yuko na akifika stendi, halo, nikutana kijana Mwanza anachemka. Yuko mahali na watu nioga na waheshimu sana, kwa sababu inaangalia ujasiri wao ni wa ajabu. Nasema jamani, kama Elia, ni kama Elia anatoka wapi? Nyikani, anaingia mjini sasa, ana kaspika kake, unamsikia anasema mgeukie Yesu. We mama, acha dhambi, mgeukie Yesu, yo kwa Yesu. Anasema mkitaka kuokoka hapa hapa barabarani Mungu yupo. Iangalia imani ilivyokuwa, ilivyo kubwa. Yaani anamtangazia mtu kwamba barabarani pale pale, na yeye yuko peke yake, hana kwaya inayomtia moyo, hana washangiliaji wanaomtia moyo, yuko mwenyewe na maiki yake na anasukuma injili. Unakuta baadaye ndio maaskofu wa leo, ninakwambia ndio wachungaji wakubwa wa leo, walikotoka ni huko. Hebu ingia kwenye huduma kwa jina la Yesu, na wala usiogope. Hata ukitakiwa ukafungue kanisa mahali fulani mjini, usiogope, uwe na uhakika na Mungu wako kwamba hata mjini atalitokea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pointi shika, utakuwa wewe. Ninakwambia ningeongea Kibena leo, utakuwa utajishangaa mwenyewe, utajishangaa. Yaani siku moja namuona mwalimu mkuu anahudumu kwa viwango vya uinjilisti, namuona Evod anahudumu kwa viwango vya uinjilisti. Maana God is good. Mungu ni mkuu, Mungu ni wa ajabu, amewainua hawa watu kwa namna ya ajabu. Unamkuta mzee Karinga anasimama kwenye uinjilisti, unasema wow, Mungu anafanya mambo ya ajabu. Unamkuta mtu ni mwalimu anasimama, na ninasema hata kwenye sherehe zinazokuja viongozi wawape nafasi watu wa hudumu wengine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninatamka kwa jina la Yesu, yaani ukipewa hudumu, simama katika zamu yako. Wewe utatenda jambo moja, nitakukumbusha hapa, ufanye hudumu, alafu Bwana akikuangalia anasema chombo kinachotumika ndicho kinafanya nini? Kinapaswa kusafisha. Ile sahani siyoitumia ina mauchafu ya mwaka jana, haijawahi kuoshwa. Ninajua unanielewa, lakini ambao umeitumia jana usiku kabla ya kula chakula cha mchana, utatafuta maji mazuri uioshe. Haleluya, watu wa Bwana. Na hiyo ndiyo methali ya Mungu wetu aliye hai. Kile chombo kinachotumiwa ndicho anachokisafisha. Anatoa ulinzi, anatoa uponyaji, anatoa baraka, kwa sababu anajua na kesho huyu mtu atafanya nini, nitamtumia tena. Usiache kuhudhuria katika ibada, usiache kuhudhuria katika ibada. Kama pointi nyingine, usiache kuhudhuria katika ibada. Kama pointi nyingine kufanya ukue, usiache kuhudhuria katika ibada. Leo hii tuko mahali hapa, wewe umesikia moja kwa moja kwamba Roho Mtakatifu ananitaka nifanyeje ili nikue, lakini aliyekaa nyumbani hakuhudhuria wala hajasikia, na kwa hiyo hawezi kulitendea kazi. Wakati Lakini kwambie kuja nyumbani mwa Bwana, Roho Mtakatifu ananiambia ziko baraka tunazotoka nazo, huko upako tunaotoka nao. Wakati mwingine tunapokuja mahali hapa pamoja, tunatiana joto, tunahimizana, tunatiana nguvu. Anayekaa nyumbani tu yatabaki vile vile tu, amedumaa vile vile. Yale mambo ambayo kama watu wa Mungu tunajiweka pamoja, tunajifunga pamoja tufanye, yeye hawezi kufanya, na kwa sababu hafanyi, hawezi kuziona baraka za Mungu. Haleluya, watu wa Bwana. Leo hii tunasema tumjengee Bwana kisima, tunasema tufanye hivyo. Yeye ambaye yuko mahali hapa inamgusa moja kwa moja, lakini yeye ambaye hajawahi kuja, hiyo baraka haiwezi kuipata, kwa sababu hata kusikia hajasikia. Lakini wewe ulioko mahali hapa umesikia na umetenda, na kwa hiyo ninatamka kwa jina la Yesu upokee baraka. Wewe ulioko mahali hapa, Bwana Yesu akubariki, Bwana Yesu akubariki. Pokea baraka kwa jina la Yesu aliye hai, na Bwana atakubariki. Usiache ibada, usiache ibada. I tell you, usiache ibada, usiache ibada. Tazama ilivyo vyema ndugu akae pamoja kwa umoja. Anasema ni kama mafuta yanayoshuka katika ndevu za Haruni, halafu yanateremkia mpaka upinde wa mavazi. Na wakati wote tunaposema mafuta, tunatamka kwa habari ya Roho Mtakatifu. Wakati wote tunapotamka mafuta, tunatamka kwa habari ya Roho Mtakatifu. Utaona Mungu akikupa mafunuo, utaona Mungu akikuonyesha mambo mbalimbali, kwa sababu tu wewe unakusanyika pamoja, unajifunza mambo mengi na unaingia katika kuyatendea kazi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini jitahidi uwe mwombaji, jitahidi kuwa mwombaji. Na kimbia haraka haraka tunamalizia. Jitahidi kuwa mwombaji. Pray, omba, omba, na Mungu aiondoe roho ya uvivu wa maombi katika jina la Yesu. Mungu aiondoe. Hakuna namna yoyote tunaweza kudumisha ushirika wetu na ushirikiano wetu na Mungu zaidi ya kuingia katika maombi. Tunamwona Bwana tunapokuwapo katika maombi. Tunaona mafunuo mbalimbali tunapoingia katika maombi. Unaposoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10, utamwona Petro saa 9 anapanda gorofani kuomba, anapanda gorofani kuomba, na anapoomba Mungu anafungua anga, anafungua mbingu, anaanza kumwonyesha mambo mbalimbali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akiwa katika uwepo wa Mungu, akiwa katika maombi. Na mchana wa leo ninamwomba Baba afanye jambo fulani, kwamba Mungu anipe hali ya kupenda kuomba. Mimi kama mimi niombe, bado natamani kuomba zaidi. Na wewe ndugu yangu, Bwana kuweke hali ya kupenda maombi. Mungu atakufunulia katika maombi mambo mbalimbali yanayokujia. Bwana atakufunulia kwa habari ya nyakati na majira ambayo itaikamata familia yako. Bwana atafanya mambo mbalimbali, ni pale unapojiweka katika maombi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na uamsho pasipo maombi hauwezi kutokea, hauwezi kutokea. Uamsho ili unoge, natakiwa tuanze uamsho wa familia moja, na hapo ndipo ambapo kuna mvutano mkubwa, ndipo ambapo kuna mvutano mkubwa. Natakiwa mimi nianze kuamka kwenye maombi, niombe. Wakisema mkesha, nikishajua kwamba hali inaniruhusu niende kwenye mkesha. Mwili hautakuruhusu, lakini Roho Mtakatifu na uhakika atasema na wewe kwamba Ijumaa hii ni mkesha, ila kwa sababu ya mwili, na mwili ukizidi roho, si unanielewa hiyo eh? Mwili ukizidi roho utajihurumia, sababu zitaingia nyingi hapo. Nitaonweje? Unajua manyunyu yatanikuta njiani, unajua mpaka nikapande ule mlima, unajua hapa katikati kuna mbwa wakali, unajua yani kuna sababu kibao, lakini Roho atakwambia ni nani aweze kukulinda wakati wa usiku? Si mimi, mimi nitakulinda, utakwenda katika mkesha. Njoo tuombe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Njoo tuombe, Njoo tuangushe ngome, njoo tuangushe ngome. Tunatamani uhuru wa kibiashara, tunatamani tukue kibiashara, tunatamani tukue kipato. Lazima tuombe, tuangushe ngome zilizokamata uchumi, tuangushe ngome zilizozuia mambo mbalimbali ya kwako. Naomba nikukumbushe swala moja. Daniel alikuwa akiomba siku 21, anaomba siku 21, mkuu wa anga katika Wajemi akazuia maombi asifike, lakini mtu wa Mungu alikuwa anaendelea kuomba, mbingu zikasikia, zikamtuma Mikaeli kwamba akampige kwenzi, akampiga anayezuia na majibu yakamfikia. Ni kwenye maombi. Kwa ili mambo yako yafunguke, ili ngome za ukoo zinazokuzuia usitoke zianguke, lazima uombe. Nakwambia kwa jina la Yesu, lazima uombe. Hauombi utabaki pale pale. Umesinzia, umeokoka toka mwaka jana, wakikwambia ombea chakula unalialia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kusema nani aombee chakula sasa? Mimi naweza kutunga sentensi za kuombea chakula? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hali mbaya sana, na usipojiangalia utamega matoke 10, ndio unasema hivi nimeomba kweli? Maana yake no connection, haujajiunganisha kwenye maombi. Lakini ukiwa mwombaji unajua sheria. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unasema mimi sio mpagani. Ni kitambulisho cha kwamba wewe umeokoka. Pale mgeni anakuja, chakula kinawekwa mezani, unasema hebu tulia tuombe kwanza, tukibariki hiki chakula. Mtu akitoka anasema huyu mtu ameokoka, angalia ameomba, anajengewa kitu fulani. Lakini amefika kwako umeokoka, mama ameleta pale vitu vizuri mezani, na jirani yako yupo pale, na anasema leo tashiriki na jirani yangu. Anashangaa umenawa tayari mkono kwenye chombo. Bila maombi hiyo haifai. Lazima uombe kwa jina la Yesu. Amina, watu wa Bwana, lazima uombe, nakwambia, na uangushe ngome. Wale wanaokuzuia katika biashara, hebu wapige. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Utawapiga wapi? Umekaa kwenye kochi ndio unawapiga? Hey, wao wanaloga mpaka wanapiga mafundo. Wewe hauombi, unapeleka biashara zako, nyanya zinakuwa nini? Zinakuwa kokote, zinakuwa mawe. Yaani umeweka nyanya pale barabarani, kila mtu anapoangalia anasema huyu ndugu mbona nikawa amechanganyikiwa, anauza mawe leo. Kumbe wenzako wamepiga somersault katika ulimwengu wa roho, wamebadilisha nyanya kwa nini? Kwa mawe. Lakini mwenye macho akiroho akifika asema, hey, mbona nyanya nzuri hizi? Mbona watu hawanunui? Kumbe watu wamekufanyia kini macho. Lakini ukiwa mwombaji unaangusha ngome. Haleluya! Ukiwa mwombaji unaangusha ngome katika jina la Yesu, unaangusha ngome. Na wapo washirikina wengine wanaloga, wanaweka vizimba mbalimbali katika maduka, sehemu mbalimbali. Unashangaa wateja ni kama wanaangalia duka lake tu, ni kama wanaona yeye ndo ana vitu tu. Ninakwambia angusha ngome katika ulimwengu wa roho, ili pembe yako inyanyuke, ili wewe unyanyuke, ili biashara zako zionekane. Lazima uombe na kiroho kitakwenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninafanya biashara na ninamwabudu Mungu kwa raha, na Mungu yuko pamoja na mimi. Na nikwambia kitu, Roho Mtakatifu anaweza kufuta wateja mpaka ukashangaa mwenyewe ukasema, ndo hivi tena. Na ninajua kuna watu wameziona hizo hali katika jina la Yesu. Kuna watu wakati mwingine wanafanya biashara ukasema, imekuwaje, nini kinafanyika? Wewe hujaenda kwa mganga wa kienyeji, si sawa? Wala hujafukia chochote. Wewe unafikiri anafanya hapo? Ipo nguvu Mungu anafanya. Ipo nguvu Mungu anafanya. Wewe omba, angusha ngome. Kuna maroho yanakamata uchumi wa mtu. Zipo ngome lazima uziangushe. Kuna watu kujenga nyumba ya kwake mwenyewe ni ngumu sana. Akitaka kufanya kitu ni kama kuna kiwingu kinatokea, yale mema yanaondoka ghafla. Lazima uangushe ngome katika maombi. Mimi nakwambia lazima uangushe ngome. Na ndio maana wakati mwingine inatakiwa kuwa na vikundi vya wana maombi, watu wawili watatu wamepatana kuomba, na Yesu anasema walipo wawili watatu kwa ajili yangu, mimi nitakuwa katikati yao. Bwana atasikia maombi yao. Ili ukue, omba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ili ukue, fanya nini? Omba. Yaani ili ukue, omba. Ndugu yangu nakwambia, omba. Ukiwa mzembe hauombi, wanakuja kuukalia. Mimi nakwambia, usaiti AG is not a case. Sio case.
Wala ndio maana kanisa limuokoe mtu. Jina la dhehebu haliwezi kumwokoa mtu. Amina wapendwa. Lakini mtu anavyojitoa, ukisikia shuhuda za watu utashangaa mwenyewe. Utasema, oh, hebu nichangamke, niombe. Kasikia watu wanasema kuna kuangusha ngome. Watu wako tayari waende kwenye maficho ili akataja yale mambo yanayomsumbua, ili akaombe. Nakumbuka siku moja nikapata uponyaji, niko kwenye maombi, kwenye mkesha wa peke yangu. Nashangaa mambo yanatokea kwenye maombi. Unataka Mungu atende jambo, huombi wala utoe wa binafsi. Unakuja kuomba Ijumaa ya kanisa imetangaza, na kuomba kwenye maneno mawili matatu, mambo yako huombi, nini kinatokea? Omba kwa jina la Yesu. Jifungie chumbani wakati mwingine. Mimi watoto wanataka niombe, nataka niombe. Tulia. Omba, shusha ngome. Siku hizi Wapentekoste wanaogopa kushusha ngome. Wale wakale wanajua. Wewe pepo amepanga karibu na nyumba yako, au amepanga chumba hiki ameokoka, wewe hujautama mwenyewe. Kwa sababu maombi yatakayoshuka humo ndani. Kwa sababu kama ulikuwa na vikorokoro vyako umejifunga funga, kwa sababu siku hizi kuna mabangili ya kichawi, unajua? Wewe unaona tu, unaona dhahabu ya sijui fedha amevaa. Wewe angalia wafanyabiashara wengi, na usiige kitu usichojua. Tayari wanavaa mabangili fulani, wanajiunganisha. Wengine wanavaa mapete ya ajabu ajabu, wanajiunganisha. Lakini tuliye naye ni mkuu kuliko pete. Amina wapendwa. Yaani Yesu tuliye naye tuko mikono myeupe. Tunaendelea kuishi pasipo shida. Kwani kwa kikato amepanga hapa jamaa, kama mtu amevaa mapete ya ajabu ajabu ya kichawi analala upande wa pili, jamaa anaanza kushusha ngome. Ninaangusha wachawi, ninaangusha washirikina, kwa sababu ule ni ushirikina, mnanielewa eh? Ule ni ushirikina. Naangusha washirikina, nakuta yanamuumiza. Halo, hata kama nilikuwa nimelipa kodi yangu, naomba nihame nyumba hii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Shusha ngome kwenye maombi. Shusha ngome kwenye maombi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jitahidi uwe muombaji. Jitahidi uwe muombaji. Jitahidi uwe muombaji. Familia yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Familia yako itainuka. Namalizia. Nimetoka hapo, nimetaja mambo kadhaa. Ili uweze kukua, tukasema ufanye nini? Naomba tusimame, simama kwa miguu yako, tumalizie pamoja. Tunamalizia hapo pamoja. Tukasema ili uweze kukua kiroho, cha kwanza unataka kufanya nini? Bidii. Unakumbuka eh? Uwe na bidii, uwe na bidii sana. Uwe na bidii katika kumtafuta Mungu. Uwe na bidii sana. Hapo utakuwa kiroho. Lakini tukaongeza kwamba Bwana, ili ukue, fanya nini? Soma neno. Soma neno. Uwe na Biblia, uwe unaisoma. Tafuta na ahadi huko. Vizuri kabisa. Tafuta na ahadi huko. Tafuta na ahadi huko. Soma neno la Mungu. Ili ukue. Nikakwambia lazima uhudhurie ibada, usikose ibada ovyo ovyo. Mtu anayekuwa ni kama mwanafunzi akikosa topics, akikosa siku kadhaa darasani, anakuta wenzake wamefanya nini? Wamemwacha. Na ndio maana Bwana sasa mkawafanye wawe wanafunzi. Hadi ukiwa unakosa ufiki ibadani, kuna mambo mengi yatafanya nini? Yatakupita, hautakuwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hudhuria ibada. Hudhuria ibada. Nikakwambia jitoe kwenye huduma. Jitoe kwenye huduma. Huduma mbalimbali, jitoe. Jitahidi ujitoe. Nikwambia na kinasindikizwa na maombi. Omba. Hayo mambo yote yanatulia, huduma inatulia kwa sababu unaomba. Amina wapendwa. Neno la Mungu litaeleweka kwa sababu unafanya nini? Unaomba. Utahudhuria ibada vizuri kwa sababu wewe mwenyewe uko connected na Mungu. Unaomba. Kwa maombi ni kitu cha muhimu sana. Kuwa kiroho. Amina wapendwa. Jinsi ambavyo mwaka huu upo. Mwakani majira kama haya uwe tayari uko viwango vingine vya kiroho. Tukisema mikesha tukuone upo unaomba.
Ushuhudiaji, tukuone upo unashuhudia, uko viwango vingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo hali hatuwezi kuzifikia. Naomba tulia mbele za Bwana. Hauwezi ukafikia ukuaji huo. Mambo yote nimeyatamka.